Inakuwa vipi? Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Haji Manara. Tunafahamu sasa hivi bwana Haji Manara ni jamaa ambaye kwa hapa Tanzania watu wanasema ni miongoni mwa wanaume wanaokula raha sana kwa sababu wanawake wawili na wake zake wanaelewana sana. So ni kitu ambacho kiukweli watu wengi wamekishindwa kukifanya kwamba wanawake wawili na wale wanawake wanaelewana. So Haji Manara pamoja na Dr. Mwaka pekee ndo wanaume ambao wameweza kufanya hilo jambo na wameliweza. Sasa kumekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na maisha ya Haji Manara pamoja na wake zake wawili, Ruby pamoja na Rushaina, kila mmoja akiwa anazungumza lake. Na sasa hivi tunafahamu kwamba Ruby mke mkubwa ana ujauzito na ule ujauzito ni mkubwa tu. Ana nikaweza kukuletea pia picha ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ujauzito wa Ruby umekuwa ni mkubwa zaidi. Tukaona kina Hamisa Mobetto ameweza kutoa hongera na nini na vitu kama hivyo. Sasa hayo maisha hayo sasa hivi wako vacation huko na pia wamefanya interview kwenye kipindi kinaitwa My Truth. Wameweza kuzungumza mle vitu vingi sana, na Haji Manara ndo alikuwa kama anawauliza wake zake, yani yeye ndo kama hosta, anawauliza wale kwamba bwana ni hivi vipi hivi na hivi, ukiwenza una changamoto gani, ukiwenza mara ni nini, ukiwenza sijui nini, unajua zile. Kwa sasa akawa amemuuliza Rushaina kwamba bwana mke mdogo, hebu tuambie changamoto ya ukiwenza ambayo wewe unaona kwamba hii inakupa shida ni ipi? Akasema kwamba pale ambapo inakuwa si zamu yangu na kuwa na kumisi sana kwamba Rushaina pale ambapo mme wake ambaye ni Haji Manara atakuwa kwa mke mkubwa, roho yake inakuwa inamisi sana mme wake, kwa sababu anasema ni mcheshi hivyo, kwa anapenda akiwa naye anapiga naye story na nini. Sasa Mange Kimambi hicho kitu kikaja kikamchukiza sana, na akaona kama Haji Manara anawadhalilisha wanawake, anawadhalilisha wanawake. Sijajua Mange Kimambi kudhalilisha huku ambako yeye anakuongea ni kudhalilisha kwa namna gani, lakini anasema kwamba Haji Manara anawadhalilisha wanawake. Anasema kwamba please, hebu acha niweze kuongea kuhusu huu ujinga. Huu ni udhalilishaji kabisa wa wanawake. Anasema huu ni ujinga uliopitiliza. Haji Manara sio mwanaume wa kwanza kuoa wake wawili, ila hatuoni wanaume wengine wakiwa wanawafanyia hivi wanawake zao jamani. Yaani hapo yeye Haji Manara anajiona ni kidume na hajali psychological abuse au emotional abuse anaowafanyia hawa wanawake. Haji Manara simply kachukua wanawake wawili wasiojiweza kujitafutia hata senti 10 wenyewe. Kwa sasa anawazalilisha tu. Trust me, hawa wanawake hawaenjoy kabisa huu ujinga, hata kama wanaelewana 100%, kwamba hata kama wanaelewana ila 100% hawapendi kuanikwa ukewenza wao hivi. Hakuna mwanamke duniani anaweza kuenjoy hii kitu. Hawa wanawake wana wakati mgumu mno. Huyu mke mkubwa akiwaza maisha aliyokuwa anaishi kule Dubai, anaona bora tu avumilie. Alikuwa kwamba akiwaza kuishi kwenye bed space, mara kwa ndugu, mara ndugu amtimue arudi space, mara kwa marafiki zake. Akikumbuka ugumu ule wa maisha ya Dubai, anaona bora tu avumilie, maana angalau nao ana kwake. Na wakati Haji Manara anaoa huyu mke mdogo, huyo mke mkubwa alikuwa ana mimba yake tayari. Naona akaona uwi naenda wapi sasa na mtoto sasa hivi ni naye. Anasema lakini stiri hapana ise, hata kama ndio njaa usikubali mwanaume akushushe utu wako kiasi hiki. Mange anaendelea kwa kusema kwamba Haji Manara sio mzima jamani. Anasema kwamba haheshimu kabisa hawa wanawake, alafu anaonekana ni wale wanaume super selfish, yani gubugubu. Situation sio ya kuchekea kabisa jamani. Kuolewa mke mwenza sio hivi. Mwanaume kuwafanyia kama wanaume kuwafanya kama wajinga kweli. Eti anawahoji kabisa na wenyewe wanajibu shuba mate. Hicho ni kitu ambacho kaweza kukiandika Mange Kimambi kwenye app yake. Sasa sielewi Mange Kimambi amechukizwa na yale maisha ambayo Haji Manara anaishi na wake zake, au sio?
Lakini pia wapo wanaume wengine, mfano Dr. Mwaka anaishi na wanawake zake kama ambavyo Haji Manara anaishi nao. Tunaonaga anaendaga kwenye mabichi, mpaka kuna kipindi ambapo watu waliweza kumvaa Dr. Mwaka na kumwambia kwamba au anajitahidi wanawake zake wanajistiri kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajua dini na nini, so kiacha wanawake zake kidogo akawa vile inakuwa sio fresh. Alikuwa ni sehemu za bichi bichi hivi, so unajua tena yale mavazi ya bichi, manake mtu anatakiwa ujiachie ili uweze kupata maji. Sasa Dr. Mwaka akawa amejibu kwamba hapa tuko bichi ndugu zangu, mnataka bichi avae juba, nataka bichi avae nini, labda madela. Sio kweli bwana. So ni mtu ambaye anaishi kwa burudani sana pia na wake zake. Kwa hiyo mimi sidhani kama Haji Manara atakuwa anakosea, kwa sababu kama ni kitu ambacho anapenda. Unajua pia watu wanasema kwamba ukiwenza si lazima kuchukiana. Ukiwenza sio lazima kuchukiana. Mnaweza mkaishi ukiwenza lakini kama tu uko peke yako. Yaani ndo kitu ambacho pia naona hapa Haji Manara amekifanya. Yaani yuko na wake wawili lakini kila mwanamke anaona kama yuko peke yake. Anatoka na mume wake anaenda kufanya kitu fulani na nini. Ndio maana hata watu wanasema kwamba hawa hata kama wakiambiwa walale kitanda kimoja wanaweza wakalala. Kama tu wanaelewana vizuri nini fresh, wanaweza wakalala kabisa na isiwe shida kwao. Si mtu na mke mwenzake. Kwani ni kitu gani ambacho huyu mwanamke mwingine hakijui kutoka kwa mwenzake? Kwa manake hivyo yani. Lakini ndo hivyo Mange Kimambi amekataa na kuona huo ni udhalilishaji ambao Haji Manara anaufanya, na ni kitu ambacho Mange Kimambi amekikemea, hakitaki kabisa kukiona wala kukisikia. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.